CCM oye! Viva vijana, viva! Hananasifu safi! Mama Samia, Mama Samia, mitano tena, mitano tena, Mama Samia, Mama Samia oye! Mama Samia tunaye! Nipongeze Umoja wa Vijana Hananasifu kiongozwa na Comrade Ibrahim na katibu wako na kamati ya utekelezaji kwa jambo hili zuri mmelifanya. Ndugu zangu wenye viti wa serikali za mtaa, hawa ndio naofanya nao kazi mimi. Hawa ndio ndugu zangu wenye maeneo. Mimi si diwani wa kata hili, si ndio? Lakini napokuja Kawawa ina maana kuna kiongozi yuko pale Kawawa, si ndio maana yake? Kwa hiyo yote tunayofanya Kawawa nayafanya pamoja na kiongozi wa wapi? Adam Moso, kiongozi wangu, mwenyekiti wa Kawawa. Hongera sana kwa watu hawa na kwa mengi mazuri unawafanyia wanakawawa. Katika mambo niliyoahidi kutekeleza, moja ilikuwa ni serikali za mtaa. Wameongea wenzangu hapa, si ndio maana yake? Wameongea wenzangu. Moja, nilisema kwamba nataka kata hii tuwe na serikali zetu za mitaa wenyewe. Ipo haipo? Tumekuwa na upinzani hapa miaka 5 kabla yangu. Uongo? Kuna mtu kafanya kitu kama hicho? CCM tu ndo wanafanya hivyo, usidanganyike bwana. Wanapanda hapa wanaongeaongea upuuzi. Tumesema si hatutukani, sisi tunajibu kwa, au sio? Tunaonyesha kwani jengo alipo. Eti Fatuma, si ukitoka nje unaliona pale? Unaliona sio? Adam Moso huyo. Sawa sawa. Nyamwija huyo. Sawa sawa. Mheshimiwa Abbas Tarimba huyo. Sawa sawa. Mama Samia huyo. Lakini haikutosha. Mzee Lada akaniambiaje, mimi ya kwangu imechakaa. Sawa sawa. Ya kwangu imefanyaje? Nimeweka milioni 8 pale. Jengo limerudi upya. Tumeweka aluminium, tumeweka gypsum, tumekarabati milango, tukapaka rangi. Sasa hivi inapendeza ipendezi? Hananasifu oye! Hananasifu safi! Nani kama Mzee Lada? Mzee Lada oye! Lakini kama haitoshi, nikakuta Mkunguni B wao walikuwa wameshaanza kujenga kwa nguvu zao wenyewe. Sawa sawa. Mimi nikapambana nikapigania halmashauri wakaleta milioni 27. Sasa hivi pale si wanakaa ndani? Mkunguni B mpo? Si mko ndani? Ofisi ipo haipo? Kajenga nani? Chadema? La mwaka 1980 na gari la leo si yanatofautiana teknoloji? Si ndio maana yake? Sasa Lavanso, yani uzuri wake kalifanya mwishoni mwishoni. Kumbe kule kuchelewa chelewa kuna uzuri. 25 million, milioni 25 pale nimeweka, ni fedha zangu mfukoni jamani. 25 million, milioni 25, na wapenda vipi? Walifanya hivyo Chadema hapa? Si walikuwepo miaka 5? Wamefanya nini? Situahoji kwa hilo. Kwa sababu nafasi walipewa, walipewa kupewa. Si uliwapa? DMDP1 tumekosa barabara hapa kwa ajili yao. Sawa sawa, barabara mnazoziona hizo DMDP mnazoziona sasa hivi Mwananyamala, barabara mnazoziona nani Tandale, si Kijitonyama, zilikuwa za kipindi cha wao. Sawa sawa. Utekelezaji ndio umechukua muda huu mpaka sasa hivi, lakini zilitengenezwa na zikapangwa kipindi cha wao. Upinzani tumekosa hapa. Nimeenda manispaa pale jamani, nataka zahanati yangu ikeshe, wakaniambia tuna uhaba wa wahudumu, tuna uhaba wa madaktari. Sawa sawa. Tuna hospitali kubwa ambazo hazina madaktari wa kutosha, hazina wauguzi wa kutosha. Tunafanyaje Nyamwija? Tuvumilie. Lakini mimi nishawaahidi nyie. Nikisema navumilia, navumilia watu watembee usiku kule, watoto wadogo, nikaona shida. Nataka niwaambie, kila mwezi Nalipa madaktari wawili na wahudumu wawili kiasi cha shilingi milioni 1 kwa miaka 3 sasa, kila mwezi. Kila mwezi shilingi milioni 1 kwenye mfuko wangu. Ningeweza nikafanya mambo mengine mengi ya maana, si ndio maana yake? Ningeweza nikafanya starehe zangu, si ndio? Ningeweza nikafanya maendeleo yangu binafsi, si ndio? Lakini mimi nimewaonea huruma wa mama, nimewaonea huruma watoto wadogo, nimewaonea huruma walemavu na watu ambao usiku hawapati huduma hospitali. Sawa sawa. Ile zahanati ni yenu. Sawa sawa. Tuna tatizo kubwa sana sisi la uhaba wa maeneo kata yetu ya Hananasifu. Tumejenga kiholela sana. Hata maeneo ya wazi ya kuweka miradi mikubwa hakuna. Ndio maana tukapambana, tumepata hospitali kubwa sasa hivi wapi? Upande wa pili. Sawa sawa. Lakini sikuona hiyo inatosha. Nikaenda kupigana manispaa tulipe fidia ili tupate angalau wodi za wazazi hapa. Sawa sawa. Na wamelipa milioni 200 na kitu hapa kwa watu watatu. Nyumba hizi tatu. Sawa? Wote wameshalipwa pale nyumba. Sawa sawa. Kwa hiyo eneo tunalo, niwadokezee sasa. Niwadokezee. Mnataka kusikia? Kwenye bajeti hii inayoanza 2010 ya mwezi wa saba iliyoanza hii 2024 2025 iko milioni 200 nimeshatengewa ya kujenga hapo. Sawa sawa. Lakini nilisimama kwenye jukwaa hili nikasemaje? Natamani pale tu tunafanya mazoezi usiku. Sawa sawa. Natamani tufanyeje? Tufanye mazoezi usiku. Pale takriban milioni 12 pale kutoka mfukoni mwangu naitumia pale kwa ajili ya taa na kutengeneza pale. Mimi nimejitolea. Sawa sawa. Nimejitolea kuwa baba, sawa. Nimejitolea kuwa babu, sawa. Nimejitolea kuwa mlezi, sawa. Nimejitolea kuwa mwanenu, sawa. Nimejitolea nyie, nitumeni nyie. CCM oye! Nyamwija tunaye. Sasa mnataka nini? Hamuogopi rangi nyingine? Eh? Ah, ogopi hawa. Na basi tuliwapa sisi hawa. Wamefanya nini? Eh? Tupeni, acheni tufanye kazi, acheni tufanye kazi. Sawa sawa? Wazee si wazee, si chama, si nani wazee. Watoto wadogo, watoto wadogo. Watoto wadogo, watoto wadogo. Hawa wazee hawa sasa kila chama si vitu gani, vitu gani wazee. Mwisho wa Januari wanachoka wote wale. Si ndio maana yake? Vyoo vilikuwa vitamaniki, nimejitahidi kuzibua lakini tumepata pale matundu 8. Sawa sawa? Nani kama Mama Samia? Shule ya sekondari kuna milioni 100 wiki ijayo inashuka. Wiki ijayo sekondari nayo tuirekebishe. Najua choo kina hali mbaya pale sana, lakini hata madarasa yana hali mbaya. Jengo lenyewe pia haliko katika hali nzuri, lakini tunafanyaje? Tunakwenda kurekebisha na pale. Kuna uhaba wa walimu wa mitaala ya sayansi kwenye shule yetu pale. Sawa sawa. Nataka niwaambie kila mwezi natoa shilingi 500,000 kila mwezi mfukoni kwangu ili watoto wasome. Mimi nimejitolea kuwa baba yenu, sasa hivi nakuwa mwalimu wenu pia. Sawa? Tuna tatizo kubwa sana la kupata barabara ya kiwango cha lami. Nataka niseme tena, nimejaribu sana kupambana kwa kiasi kikubwa. Barabara tulikuwa tunategemea tupate za DMDP awamu ya pili ambayo ni fezi ya pili, na tulipewa mjadala mzima na mchakato mzima. Kulikuwa na karibia kilomita 10 kwenye kata ya Hananasifu, ikiwa ni pamoja na daraja la kuunganisha Hananasifu na wapi na Muhimbili. Lakini kwenye bajeti hii ikabidi nipambane mimi niende manispaa sasa. Nitengea milioni 300 kwa ajili ya barabara ya Kimario. Sawa sawa, ipo kwenye bajeti hii ya 24 27. Najua hela hiyo haitoshi, lakini nikamfuata mkurugenzi, meneja wa TARURA, akaniambia tulikuwa tuna bajeti sisi TARURA ya kujenga mitaro na changarawe kwenye barabara hiyo ya Kimario, lakini kwa vile huku mmeshakuja na bajeti nyingine ya 350, basi tutaongezea na ya kwetu Ili tujenge kwa kiwango cha lami. Jumatatu hapa anakuja mkandarasi Queen kwa ajili ya ufanisi, tuanze kuangalia mambo mengine tuweze kupata barabara ile pale ya lami. Mnataka nini tena? Vijana tujitokeze kwa wingi kuanzia tarehe 1 mpaka 20 kujiandikiza kwenye daftari, lakini tujiandikishe na Chama cha Mapinduzi, lakini tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi serikali za mtaa. Tunawapa Mapinduzi Kawawa, sawa sawa. Tunawapa Chama cha Mapinduzi Kisutu, sawa sawa. Hananasifu ni Chama cha Mapinduzi kwa kijani kote, sawa. Lakini Mkunguni A ni Chama cha Mapinduzi, sawa. Na tukimaliza na Mkunguni B pia tunaweka Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi!
Safi.
Mama Samia tunaye
na tunatamba naye.